Na moja kwa moja ni kwamba hatua ya kinara wa ODM Raila Odinga ya kuungana na serikali ya Kenya Kwanza imesutwa vikali na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio wa hivi punde, akiwa ni gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na naibu wake Francis Mwangangi, ambao wamelalamika kuwa Odinga amewasaliti Wakenya kwa kuungana na watu wanaodaiwa kusababisha vifo vya vijana wa Gen Z waliokuwa wakiandamana kuipinga serikali. Wamesema haya eneo la Katangi walipozindua barabara ya kilomita 42 kutoka Katangi kuelekea Kithimani, eneo bunge la Yatta. Na kulingana na Mwangangi, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anastahili kuheshimiwa kwani ametangaza msimamo wake na kwamba ana nafasi bora zaidi ya kuwa rais wa Kenya katika uchaguzi mkuu ujao.
Na mimi nimwambie Mheshimiwa Raila, sisi hatuna shida, umeamua, sisi tunakuheshimu, na kwa sababu ile heshima sisi tumekuheshimu, tumesema hakuna shida, wewe endelea, sisi watu wa Machakos hatuna shida. Kalonzo amekusupport hiyo miaka yote. It is well, it is well with us.
Na ile sababu hajawahi kuwa rais wa Kenya, nitawaambia leo. Yeye ile serikali inaanguka inakwisha, wanga anakimbia anaenda kuingia huko. Alafu ile maneno inaitwa incubus. Kama saa hii tuseme uko kwa serikali, unaserve serikali na watu wataki hiyo serikali, wewe unaenda kuingia kwa kisiasa unakwisha. Na hiyo ndio kitu alifanya, akafanyia Moi hivyo akiwa na NDP, akaingia huko. Uingia huko na haya Moi anaenda ikakuwa vile ilikuwa, hajakuwa rais. Wakati wa Kibaki Israeli ndio hiyo, akaingia coalition government, hakuingia hakupata. Wakati wa Uhuru ndio hiyo, akatishatisha Uhuru, wakaenda wakafanya sijui handshake and handshake, akaingia pale akakosa. Hata saa hii ameingia kwa Ruto. Historia.